Tunaendelea na hadithi yetu Kikulacho pale pale tulipoishia. Yasrin akatoa mkono kwa mwanaye na akamsukuma kisha kumwambia, sahau kama ulikuwa na baba kama mimi, ondoka wewe na huyo mama yako. Naira alizidi kulia na akasema, kwani baba nini tumekosea mimi na mama mpaka utufanyie hivi? Yasrin akakasirika na akataka kumpiga kofi la shavu Naira, lakini Brace alizuia na akasema, umepatwa na nini mume wangu? Watu wawili hao wamekudanganya nini? Yasrin alisema kwa hasira, kwani wewe huwa uelewagi? Ondoka na ondoka. Kisha Blaise akaelekea chumbani, akarudi chupuchupu akiwa ameshika begi la Blaise likiwa lina nguo za Naira. Akatoka nao nje, alafu akarudi ndani akamshika mkono Naira pamoja na Blaise na kuambia, tokeni nje. Aliwavuta kwa nguvu. Blaise alikuwa anamwangalia Yasrin akiwa haamini, huku akiwa anakumbuka siku walizokuwa na furaha. Hatimaye Yasrin aliwatoa nje ya nyumba Blaise pamoja na mwanaye, alafu akafunga geti. Akajikuta anaanza kumpenda Myra. Blaise alivyokuwa nje ya geti alianza kulia na kusema, kwa nini mimi? Naira naye alianza kulia na kusema, baba hatupendi tena. Blaise ilibidi ajikaze na kuanza kumtuliza Naira. Naira alisema, naomba usiniache, usiniache mama, baba alivyoniacha. Blaise alizidi kulia na kusema, siwezi kufanya hivyo mwanangu. Usiku uliingia na walikuwa pale pale getini. Naira alisema, mama, nahisi baridi. Blaise akasema, embu niangalie kwenye begi kama kuna sweta zito. Alipofungua begi aliona 100,000. Akasema, hii ndio nitaanza nayo maisha mapya. Akachukua sweta akampatia mwanaye, wakaanza kutembea usiku barabarani na wakakuta namba ya dalali. Blaise alipiga simu na kuanza kuongea naye ili wapate nyumba. Kumbuka ilikuwa ni saa 3:46 usiku. Dalali alisema nyumba ameipata, lakini ataonesha siku inayofuata. Ilibidi Blaise na Naira walale nje usiku ule. Blaise hakuamini kuwa ndio yule Yasrin mwenye roho ya kipekee. Tukutane episodi ya 7, na hii ni part 1 imeishia hapa. Tukutane part 2. Maswali ya kujiuliza. Je, maisha ya Blaise na Naira yatakuwaje? Je, Myra na Yasrin wataendelea kuwa pamoja milele yote? Tukutane part 2 ya hadithi yetu Kikulacho.